Mtazamaji wangu, jioni ya leo tunaanzia Kiambu ambapo wakazi walitoa maoni mbalimbali kuhusu ujio wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Baadhi wanadai kuwa upinzani ulikimya sana wakati mwenzao amekuwa ughaibuni, ila wengine wanasema hawaoni tofauti yoyote. Abraham Gadesha anatufungulia NTV Mashinani na taarifa hiyo kwa kina.
Huku kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akirejea nchini siku ya leo, wakazi wa maeneo tofauti katika kaunti ya Kiambu wametoa hisia tofauti. Tusikize matarajio yao ni yapi.
Nikiangalia naona anarudi ambapo wakati very tricky, ambapo kumekuwa na msukumano kidogo ama mvutano baina ya rais na the legislative arm, mbunge, ambapo mbunge na rais wako na hitilafu.
Kutoka sasa hapa Gachagua kuingia hivi mpaka 2027 ni siasa. Juu hata serikali yenyewe hakuna kazi inafanya, ni siasa kila pahali. So siasa imetia nanga sasa. Gachagua amekuja kuwasha moto kabisa ya siasa.
Hapa Kenya vile kulikuwa hivi hivi, kulikuwa na imani, kukae hivyo hivyo na imani, watu waweke imani hapa Kenya.
Hawa wanasiasa wetu wafanyie kazi wananchi bila ubaguzi, wafanye kazi iliyowaleta kwenye hizo viti, na zaidi washikanishe watu bila kutenganisha watu kwa njia ya ukabila.
Matarajio ya wakazi hawa ni kuwemo kwa utulivu wa kisiasa ili kuweza kuendeleza shughuli zao za kila siku. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.